Naitwa ALLY REHMTULLAH, ni mbunifu wa mavazi Tanzania. Hapa tumezindua duka letu leo. Duka langu liko hapa mwaka 4 sasa hivi, lakini sasa hivi tumepanua na tumetoa fursa kwa wabunifu wengine wanaoshona nguo za vitenge na kuonyesha, kuleta nguo zao hapa na tunawauzia bila kuwachaji hela yoyote. Lengo kubwa ni kuwasaidia wabunifu wasioko na ofisi, wasioko na kiwanda, wasioko na sehemu ya kufanya kazi kuja hapa na kutumia sehemu hii kama ofisi yao. Hii ni kama center ya wabunifu wote, wapiga picha wote, wanamitindo wote inahusika na fashion. Wanaweza kuja muda wote kuwa na mkutano hapa au chochote na wanaweza kufanya hapa.
Labda kwa mara ya kwanza ni vigezo gani ambavyo ulivitumia kwenye hawa kuwasaini hawa wabunifu wa mwanzo?
Kabla kuwachagua hao wanne, nilikuwa na mkutano kama wabunifu wa 10. Kutoka hao kwa 10, hao wanne walikuwa tayari kuleta nguo. Wengine wameniambia hawapo tayari, hawana, wengine wamesema hawana uwezo kushona nguo 10 kuzileta hapa. Na hao wabunifu ni wabunifu wako kwa fani ndani ya zaidi ya miaka 2. So hii inaleta changamoto kubwa na hii inanielewesha zaidi fani yetu ilivyo. Kama uko ndani ya fani miaka 10, miaka 2 na bado huna uwezo wa kushona nguo 10 na kuzileta kusaidia biashara yako mwenyewe, that means kuna vitu wanakosea na vitu hawafanyi vizuri. Ndio lengo kubwa ni kuwasaidia hao hao designers. Kama njoni hapa, funzeni kazi, mimi niko hapa, mafundi wapo, watu wafanya biashara wapo, tukae chini, angalieni mnakosea wapi na vipi naweza kusaidiana.
Labda kwa sababu ulikutana nao 10, kuna wengine ambao hawakupata hiyo nafasi ya kukutana na wewe, labda wana uwezo na wana nguo za kutosha kuweza kunanili, unawafikia vipi?
Kila mwezi, ndio maana nyie mpo hapa. Nyie ndio kazi yenu kuwasaidia na kuwaambia wa designers wote. Kila mwezi 3 sisi tunabadilisha designers hapa. Designer yoyote akiwa tayari, anajua wapi kunipata. Wanakuja hapa, wanaleta nguo zao, sample zao, idea zao, mimi na book. Kila mwezi 3 na book designers wanne.
Na labda kwa kija hapa kufanya hizi biashara, kuna bei ambayo umeshaweka, labda ni kwamba wote mtauza kwa bei fulani au kila mtu na bei ya nguo yake?
Kila mtu na bei yake.
Ya nguo yake, sio?
Yes.
Na ALLY, mimi swali langu ni moja kidogo. Wanaleta nguo kuja kuuza hapa, wateja wanakuja kuchukua humu, lakini pia kuna wateja ambao wanataka nguo ambayo imeshonwa na ALLY, na aina nyingine huenda labda wewe sio type yako ya kushona, lakini mteja akawa anataka nguo ambayo imeshonwa na wewe. Huoni kwamba labda inatengeneza matatizo?
Kawaida hapa mimi biashara kubwa ni kufanya uniform za hoteli. Hapa wazungu nini wanakuja kushona, wakiona shati nzuri na tunapenda, tunataka piece 10 kwa ajili ya uniform za waiters wetu. So kama akipenda nguo ya designer moja akisema mimi nawaunganishia tu. Ndio hawa watu wangu wote wa dukani wako train, wanajua hii nguo ya nani, hii nguo ya nani. Kila designer lebo zake zipo. Sio kama nazichukua nguo na lebo zangu, hamna kitu kama hii. Lengo kubwa ni kuwasaidia wabunifu.
Okay, sawa ALLY, ni mkongwe sana kwenye mambo ya mavazi na mitindo. Ni mtu ambaye ni mkongwe, ukizungumzia ukongwe ALLY huko, na watu wengi wanashona huko mikoani. Umekuwa ni mtu mkubwa sana, labda kutanua wigo kwenda mikoani, au wale wa mikoani unakuwa unawasaidiaje, au mpaka walete nguo Dar es Salaam?
Siku hizi uzuri mtandao umekuwa kitu kirahisi sana. Kuna Instagram, kuna Facebook, watu wana DM, tunajibiana. So mtu akitaka akiwa na shida na mimi, sio ngumu kunipata.
Kuna watu hawatumii mtandao lakini wanafanya hii kazi.
Sawa, wale inabidi wapate exposure, inabidi wajifungue, wasome, waangalie wanafanya nini. Kuna watu kama mfano, kuna designers wengine, sawa, wananitumia michoro zao. Alafu ananiambia kwa DM, unajua mimi napenda kuwa designer, naomba unisaidie. Alafu ukiona michoro ni michoro za ajabu kabisa. Unajua kama mtu hayupo serious, hata kufungua kama mtandao, kutumia 1000 kwenda kwa cafe, kufungua internet na kuona mchoro wa fashion unachorwa vipi kabla kunitafuta mimi, it means haupo serious. Mtu akiwa serious lazima awe anaweza kutafuta 1000 2000 kupeperuzi na kumtafuta mtu.
Lakini je, labda una plani zozote za ALLY REHMTULLAH, duka la ALLY REHMTULLAH kuwepo kwenye baadhi ya mikoa? Huwa kama tunajua kwamba Dar es Salaam ni center. Je, kwa mikoa mingine una plani zozote?
Hii project tumeanza sasa hivi ni project ya miaka 2, tuone miaka 2 inakuwaje. And then kama tukifanya vizuri tunawasaidia watu, wito iwepo, tunaweza kupanua. Ndio maana niko na wizara, niko na BASATA, tunashika mkono pamoja, tunasaidiana kusaidia kila mtu ndani ya fani ya mitindo kuendelea.
ALLY, huu ni mwanzoni mwa mwaka, tukikwambia labda usuggest rangi ya mwaka kwa mwaka huu unaweza
Mwaka huu rangi ya mwaka ni classic blue.
Classic?
Classic blue.
Classic blue.
Yes, 2020.
Kwa nini?
Ndio walivyochagua Wamarekani.
Wa Marekani. Kwa hiyo na Tanzania unaisupport.
Of course, ni rangi ya mwaka hapo ukiangalia sasa hivi rangi ya mwaka sio watu wengi wanaifuatilia. Hapa sasa hivi sisi kazi yetu ni kupromote African prints. Kama prints ni nzuri, hapa ukiangalia pale ni neutral color prints, pale ni bright colors, kila designer na prints zake. Wateja pia kila mtu anavutiwa na rangi aina zake. So hamna tu limit kwa mteja aina moja au aina mbili. Na hapa ukiangalia pia bei zetu za kawaida sana. Watu wengi wanaogopa kuvaa nguo za designer, wanadhani bei ni kubwa. Hapa ukiangalia nguo zote ni bei za kawaida sana sana sana.
Labda kama ni shilingi ngapi hivi sasa?
Kuanzia 40,000 mpaka 80, 90.
Tulifanya kazi nakumbuka ilikuwa Serena pale.
Yes.
Kuna Wachina, kampuni ya Kichina ambao
Yes, yes. Ndio hao hao wa China niko nao.
uko nao.
Yes.
Wanatengenezea wapi hizi vitambaa?
Vitenge zinatengenezwa China. Miaka miwili tunataka kusaidia vitenge zao ziuzwe Tanzania, soko iongezeke. Soko ikiongezeka, so wao wanaleta, wanafungua kiwanda Tanzania.
Kwa hiyo hao ambao wanauza nguo hapa wananunua.
Kariakoo, lakini vitenge za high tech.
Okay.
Sawa, labda una chochote cha kuambia Watanzania kuhusiana na biashara yako?
Mimi nimetoa fursa kwa wabunifu wote Tanzania. Hii ni nafasi yenu kufanya kazi bure, kuongeza kipato, kujifunza, kufunza. Kuna watu wengi wanatafuta, hatuna shule hapa, tusaidieni, tusaidieni. Hii hapa fursa, hii hapa ni bure. Karibuni, tumieni nafasi hiyo.
Hivi Ali, ufikiriaji kwanza kuwavalisha watu kama wasanii labda?
Unajua wabunifu sasa hivi ni wengi sana. Sawa, mimi niko ndani ya fani miaka mingi sana. Sasa hivi unajua mambo pia ni mengi. Msanii akija nimvalishe mtu, kwanza naangalia maslahi zangu. Wakati wako wabunifu chipukizi wengi sana wanatafuta exposure. Kwa nini wale wasitafute wasanii wachipukizi wale wanaotafuta exposure? Mimi nilipoanza nimefanyisha Miss Tanzania, nimevalisha wasanii kibao, si Miss yote ni sponsor bure. Lakini sasa hivi kuna wengi wanatafuta exposure, mimi sina muda huo.
Na kumekuwa kuna malalamiko, wabunifu wengi sana wanalalamika kwamba msanii ukimvalisha mara ya kwanza, mara ya pili, yani hapendi kulipa. Wewe unalizungumza, umevalisha sana wasanii, unalizungumziaje hilo?
Wasanii wengi wanataka ni barter trade. Wewe unavaa, mimi nakuweka Instagram. Mimi nimefika ya maisha yangu sasa hivi, unajua sitaki Instagram followers nyingi. Mimi nahitaji niwe successful. Mimi sina majukumu. Mimi kesho nikifa sina mtu atasema Ally Rehmtullah ni nani wala nini. Ndio maana mimi naanzisha hii kitu, at least nikifa mtu anaweza kusema Ally Rehmtullah kanisaidia, kanianzishia biashara, kanisaidia maishani mwangu. Ndio kitu nataka kufanya.
Sasa kwa wabunifu wachanga ambao unawaambia wao wawavalishe wasanii, wakati hao wasanii wanashindwa kuwapa support kwamba wawalipe, wanataka tu kuwapa majina kwenye kuwarusha Instagram kwa nini? Hilo unalizungumziaje?
Ukiangalia fani yetu lazima ni kusaidiana. Huyu ana support wewe, ana support ana support. Tulipoanza tumesupport sana. Ndio muhimu, ndio tumejulikana. Bila kujulikana hujawezi kupata biashara. Mpaka tumejulikana, tuko hapa, ndio sasa hivi tunafanya tunavyofanya sasa hivi.
Ali, tukiondokea kwenye mitindo, tukija kidogo kwenye urembo, kwa sababu hizi fani zinaendana. Ni kwa nini warembo wengi wanaotuwakilisha kimataifa hawafanyi vizuri? Wanakosea wapi?
Inaweza kuwa vitu vingi, inaweza kuwa elimu, inaweza kuwa exposure. Unajua watu wengi ni exposure, hawajui, hawajasafiri maishani mwao, wao wazuri, warembo. Wakishamaliza hapa wakisafiri ni dunia nzima mpya kwa ajili yao. So inachukua muda mpaka wa cope up, waelewe maisha ya pale ikoje, mpaka wajiadapt na kuwa convince watu uzuri wao.
Nini kifanyike ili angalau hata na sisi tuchomoke tuingie hata top 40?
Nadhani training schools, etiquette schools, kuwafundisha wasichana vipi kuongea, vipi kula, vipi kutembea, vipi kuongea na watu. Unajua msichana saa zingine ni mzuri sana lakini hajui kuongea na watu, hana tabia nzuri ya kuwavutia watu. Hizo zote vitu ni zinachangia.
Lakini bado pia kuna inahitajika support yenu kutoka kwenye madesigner wakubwa. Imekuwa yani mamisi wengi wanakuwa wanaenda kimataifa, lakini wanakuwa wanakosa watu wa kuwavalisha. Nyinyi madesigner wakubwa mko wapi? Msaidie.
Mimi sikumbuki mara mwisho niliombwa lini kumvalisha Miss akiwa na safiri. Nimepigiwa simu na Maria Sarungi mara chache wakati wa Miss Universe, msichana anaondoka, msichana anakuja, anachagua nguo anazotaka, nampa, anavaa. Akimaliza anazirudisha bila matatizo.
Kwa kumalizia, unawaambia nini wa madesigner wenzako la mwisho?
Sawa. Nasema designers wenu, hii ni sehemu ya kwenu, hii nimetengeneza nyumba kwa ajili ya nyie wote. Chukueni fursa hii, tumieni, njoni, funzeni na tuendelee, tufanye biashara. Mitindo ni biashara, tufanye biashara wote pamoja.
Sawa.
Vivian Shalua, Niko Baraza la Sanaa la Taifa kama afisa sanaa. Kwa kweli kituo hiki cha ALLY REHMTULLAH sisi kama BASATA tunakiona kwamba ni kituo cha wabunifu wa mitindo, wabunifu wa mavazi kukutana na kubadilishana mawazo, yani pia kunetwork, kujifunza mambo mbalimbali na vile vile kuangalia fursa mbalimbali ambazo ziko hapa Tanzania na vile vile nje ya nchi kwa ajili ya tasnia husika. Na kama baraza tunampongeza sana ALLY REHMTULLAH pia kwa kuwakaribisha hawa watu wa High Tech na Fly Marco, kwa sababu tunaamini juhudi hizi zitasaidia katika kuleta kiwanda hapa Tanzania. Shida tulionayo Watanzania, vitenge tunavyo, lakini vingine havina quality nzuri. Na vile vile vitenge hivi wakati mwingine huwezi kushona suruali kwa mfano kwa kitambaa hiki hiki ambacho ni cha kitenge cha kawaida. Lakini tunaamini kabisa kama hawa wawekezaji watavutiwa na hiki kitu ambacho tunakifanya na waone kwamba nguo zao zinavalika sana na mwisho wa siku wakaweka kiwanda, tunaamini kwamba ushawishi wa wao kuweza kutengeneza vitambaa ambavyo vina texture mbalimbali itawezekana. Kwa mfano, unaweza ukachukua motifs hizi hizi ambazo katika vitenge ukatengeneza kitambaa ambacho labda kinaweza kuvalika kwa suruali, ukatengeneza kitambaa ambacho kinaweza kuwa kama kanga ambacho cha kufunga chepesi tu, kitambaa ambacho labda cha shati, kitambaa ambacho ni chepesi kabisa labda cha mtandio, ambapo kila mtu kwa aina yake anaweza akavaa akiwa very comfortable. Kwa hiyo kwa ALLY tunampongeza sana kwa hatua hii ambayo naona anawavuta wawekezaji kuwaleta Tanzania. Pia kitu hiki ambacho amekianzisha, ninaamini kama kitaenda vizuri na kitafanikiwa, kiweze kuwa duplicated katika mikoa mingine, kwa sababu kitasaidia hawa wabunifu wa mitindo, wabunifu wa mavazi waweze kukaa pamoja na kujadili mambo ambayo yatawapeleka mbele katika tasnia hii husika. Na si wao tu, pia models naona wanapata mahali pia pa kuweza kukutana, kufanya photo shooting, kukutana kupima labda watu wao, kuangalia mitindo ya nguo. Basi naona kituo chenyewe ni kizuri. Lakini vile vile ningependa kuwaasa wabunifu wa mitindo wasiwe waoga. Kwa sababu katika alivyokuwa anaanzisha hiki kitu aliweza kuwaambia wabunifu watume maombi kwa ajili ya kuweza kutumia eneo hili, lakini walioitikia ni wachache sana, kwa sababu mtu anaona uoga, anaona nguo nitashona hivi, naweza nikashona nguo mfululizo miezi mitatu nikawa nazipeleka pale nguo zinauzwa. Hawajiamini. Wengi wanazile nini pocket offices, eh? Au zingine zimekaa kwenye box offices. Anatembea anashona nguo moja tu, anasema mimi mbunifu wa mitindo. Alafu wengine ni waoga, wanaona kwamba mbona nikianza kushona tu nguo watu wazivaa mimi napata faida gani? Lakini hakuna kitu ambacho kinaanza tu from nowhere, na vitu vyote ni vigumu. Lazima unaenda unakuwa polepole. Hata mchicha, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hata watu tumekuwa tukiwa wadogo, tunakuwa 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 mpaka unakuja kuwa mtu mzima. Kwa hivyo wasiwe waoga, watumie fursa hii, wajitume, ili waweze kupata mafanikio ambayo ni makubwa. Wasikae tu kulalamika kwamba jamani, serikali iko wapi, mbona kina ALLY wanafanya maonyesho, si kina ALLY wanafanya hawatuiti. Hapana. Asante. Swala la ubunifu wa vazi la taifa limeshikiliwa na wizara moja kwa moja, sio BASATA. Kwa hiyo watu ambao wanaweza kulijibia hili swali vizuri ni wizara. Yes.